It's Sunday, Lake Tanganyika, Kigoma. Nazungumza na Iddi Selemani Ali Nado. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu alipiga bullet corner. Mchezo unaofuata wa FA amegonga bullet free kick, na leo ndo man of the match. Mambo vipi mzungu?
Poa, vipi mwanangu?
Ah, we bwana we, 500,000 ile.
500,000 tugawane meneja ile.
Tunafanyeje? Mazungumzo yanaanzia wapi kwanza? Pasenti ya meneja ngapi kwanza?
Meneja si anakula asilimia 20. Kwa kwenye 500,000 asilimia 20 ngapi?
Yanazungumzika hayo. E bwana, password ya Lake Tanganyika ni ngumu. Hii ni mechi ya sita dhidi ya Mashujaa. Sasa rasmi tumepata ushindi mara tatu, sare mara tatu, lakini hatujawahi kupoteza. Hebu tupe experience yako kama mchezaji mpaka unakuwa nyota wa mchezo.
Uwanja mgumu na Mashujaa wana timu nzuri, miaka nenda miaka rudi wanakuwa wana timu nzuri, na sisi huwaga tukijaga hapa tunatoka kwenye way yetu ya uchezaji, tunakuja kubutwela leo. Mwalimu na wote tumekaa tumesema leo tunaweka mpira chini, leo tunacheza chini, tufungwe kwenye way yetu. Mungu ameweza kutusaidia, tumeweza kupata pointi 3 na utakuwa ni mwendelezo wa kupata pointi 3 kwenye uwanja huu.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi cha kulazimisha kutumia silaha za akiba, yaani kucheza kawaida, tengeneza njia twende, ilikuwa ngumu, watu walikuwa wanafika. Ikafika hatua kwamba sikiliza, tukipata hizi loose balls ndio ambazo tutazitumia.
Yeah, kwenye viwanja kama hivi ambavyo haviko kwenye standard kubwa sana, kwenye yani kitu ambacho kinaweza kukupa faida katika mechi ni set pieces. Kwa hiyo sisi leo tumesema kwenye set pieces ni sehemu yetu ya mafanikio ya hii hapa mechi. Kwa hiyo kama tulivyopanga na mambo yalivyoenda.
Umekuwa mjivuni, unasema kiwanja hakiko kwenye standard yenu.
Eh, kaka, sio yetu kwenye standard kubwa. Yani manake hata sio hichi tu, vipo vingi. Hivi hichi hapa huwezi ukakindofananisha ba na uwanja wa Taifa, vitu vili tofauti.
Au Azam Complex.
Au Azam Complex.
Shukrani Nado.
Thank you.